Wa kukaa na kumsikiliza mama yangu. Muda wake umeisha.
Anaweza kakaa katulia vizuri kama hivyo anavyoongea kama mtu kweli vile. Lakini hakishatibuka huyu mtoto.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasi mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama OSAM na OSAM mwenyewe. Tupige nao story kidogo manake hawa watu bwana waishagi. Vipi mama kwanza?
Safi.
Sasa umemwonya kijana wako, naona mpo pamoja hapa.
Katulia hapo mwanangu. Sisikii mama Khadija wala mama nani.
Vipi OSAM wewe?
Fresh.
Mama saizi mpaka nakusifia bwana.
Nimebadilika.
Nini kinachobadilika?
Nimeamua nimsikilize mama kwa sababu alikuwa ananiambia nimeyaona. Kwa hivyo nimeamua sasa hivi nimsikilize mama.
Umeyaona yapi sasa aliyokuwa anakuambia mama?
Si kama hivyo Khadija yule nimekuja kujua kumbe kweli mwanga anasafiria nyota yangu. Khadija yeye ana mambo kibao tu anaonifanyia. Kwa sasa kwa nini nisimsikilize mama kwa sababu anofanyika yote ni ya kweli.
Sasa mnaona temu hii kweli umemonya kijana wako?
Sijui hapa kama kweli anasema yako kweli au ananidanganya tu mimi hapa anatufurahisha mimi na wewe. Ndio hicho alichoniitia mama mimi.
Lakini wewe ndo ulikuwa unamonya kweli kwamba na mama Khadija hutaki kabisa.
Sitaki, mimi simtaki kwa kweli yule mwanamke, sio mwanamke yule. Kwanza kazi gani kongolo kama lile?
Lakini wewe ulikuwa unafurahia bwana, mbona vitu vyake nasikia vijola vijola unafurahi.
Vitu vyake alikuwa ananipa mimi nikuletea nikatae? Lazima nikubali.
Si ndio huko anakuletea kwa sababu ni
Mimi hajaniletea kwa ajili ya mkwe. Kumbuka alikuwa rafiki yangu. Sio mkwe wangu mimi yule.
Haya bwana sasa, OSAM, hebu mueleze mama nini hasa kinachosababisha useme wewe sasa hivi bwana mama bora mimi nitulie.
Sasa hivi nimeamua kutulia kwa sababu Khadija akishanifanyia mambo kibao.
Watazamaji wanajiuliza OSAM ghafla.
So ghafla usimuone mtu anakaa akatulia ujue kuna yake anayoyapanga. Kwa nimemchunguza, nimemchora, nikajua huyu Khadija si mtu mzuri katika maisha yangu. Kuna kitu anakitaka. Sasa Khadija kashaniambukiza sana maradhi.
We.
Huo uparansha nishajikuna mpaka nimechoka. Khadija nikishanifanyia vitu kibao. Kwa sasa hivi umebaki ni muda wa kukaa na kumsikiliza mama yangu. Muda wake umeisha. Vati zimeisha.
Leo ndo anakumbuka hilo, muulize kweli.
Kwani kweli hiyo mpaka
Yanomtoka. Achelewi siku mbili utasikia huko kimenuka tayari. Maka yule kama suka mfanyeje? Anaweza kakaa katulia vizuri kama hivyo anavyoongea kama mtu kweli vile. Ukasema kweli mwanangu hatorudia tabia hizo. Lakini siku mbili utasikia moto tena umewaka. Yaani sijui anafanyaje ukanokofanya yule mwanamke. Anarudi anakuwa mstaarabu, anatulia kabisa. Anaenda shule anarudi kama kazi kwenye mpira anacheza vizuri anarudi. Lakini hakishatibuka huyu mtoto. Tumsikilizie kama anavyosema kama kweli hapa. Lakini mimi sitaki kuamini kwa swala hilo. Naona anatupiga makonzi ya vichwa tu hapa huyo OSAM. Tujue tumuombe Mungu, tusikate tamaa.
bado una kisasi na mama Khadija lakini.
Khadija sina kisasi naye.
Kwa nini una kisasi naye na wewe unasema ulimsaidia tumbo sijui nini nini?
Khadija kiupande wangu mimi sina kisasi naye. Ila kila mtu afanye tu mambo yake bora salama. Kila mtu afanye mambo yake. Sina kisasi naye hata kidogo.
Si unasema wewe ulimsaidia lile tumbo mpaka akapona, lakini leo anakuja anakuletea usumbufu.
Binadamu ndo alivyo, yani nishamsaidia. Yani nishamsaidia sana vya kutosha. Kwa kama hatakumbuka fadhila basi. Na hatakumbuka tena.
Vipi mpango kwanza wa tumbo kwanza?
Tumbo lile yeye ndio alosababisha mpaka mama Khadija tumbo litoke.
Ndio.
Lakini mimi yule mwanamke nilikuwa sitaki lile tumbo liondoke. Yeye baada ya mimi kugundua vitu vyangu nilipoviweka pale, yeye ndo akajifanya kimbelembele kwa ajili ya mama Khadija. Lakini mimi nilikuwa nataka mwanamke yule aendelee kuteseka. Mpaka nihakikishe kweli na hakiki mwanangu hana mahusiano naye kabisa wala sisikii. Ningeenda kurudisha tumbo lake, lakini huyu sikielele chake kilichomponza kaenda kamtoa pampu ile nini, katoa lile pila kalipunguza upepo. Mama Khadija sasa hivi tumbo hana. Umeona?
Sasa nashangaa leo anasema hivi, ndo namwambia unaongea vizuri, sio baadaye uje utugeuke hapa. Mwenye unamwona ana akili mtangazaji. Sasa sio baadaye unakuwa tena unakuwa kama mbogo vile. Umenielewa? Kama ushajua mtu akufai, unaona? Unajichelewesha, unajipotezea wakati wako. Unaona kama hela mimi uwezo wa kukupa nao. Kwa hiyo haina haja kufuatana fuatana nawe na Mama Khadija, lazima uwe na msimamo. Sio mara wewe unaenda unarudi, mara yeye sijui vipi, mara sijui anakurubuni na vitu vya kibumbavu kabisa. Acha hivi vitu.
Kitu kilichokuudhi mpaka akasema sasa simtaki Mama Khadija nini?
Mama Khadija na mambo ya kichizi yule. Tulishaongea vizuri masuala kibao. Oh, nitakupa hela sijui nini, dakika ya mwisho kanitupa bichi bila aboya. Yule mama sio mtu mzuri kabisa. Yaani kashanielekeza nitakupa mitipula, nitakupa hela OSAM, sijui mambo kibao. Dakika ya mwisho kanitupa bichi. Boya sina, kuogelea siwezi na baki nazama. Ajua mimi nilipanga mipango mingapi?
Kumbe ni hela.
Jamani. Basi mtangazaji kama hivyo, kama Mama Khadija akipata hela atarudi.
So Khadija akipata hela atauli. Hela hapo swala linaokuja. Uliniambia utanipa ile 50,000 ile.
Aka. Nilikwambia sana mimi nitakupa hela mimi.
Ndugu yangu wa shahidi akusema atanipa 50,000.
Ndio, nakumbuka ulisema wewe kama akiwa na shida 50,000 laki unampa.
Hela sijakataa nitampa, lakini bado sijapata, nitapata uthibitisho gani kama yeye kaachana na Mama Khadija?
Kwa hiyo hela
Hela nitampa, lakini mpaka anithibitishie nimeachana naye huyu mama.
si ndio kama hivyo amekuambia mwenyewe.
Mimi simuamini, mimi nakataa. Sasa hapa katoka kuniambia alichofanya yeye mpaka kaachana na Mama Khadija, kamtupa sijui baharini bila boya. Haya je, kaja kamwambia kampa hiyo hela anaoitaka, hajarudi bado kwa Mama Khadija.
Hebu mwambie mwenyewe.
Wewe unamuelewa wewe vizuri?
Mwambie mwenyewe.
Sijui nimuelekeze vipi. Mimi nishaambia mimi Khadija nishaachana naye. Khadija mimi simtaki. Sasa unataka nifanye nini ili unielewe?
Kwa nini kunipanga hii mara ya kwanza?
Bwana sikia nikwambie bi mkubwa. Mimi Khadija sipo naye. Alafu na ile 50,000 unasema unanipa wewe nifanyie tu mpango unipe.
Hiyo ndio gea yako.
Ili mambo yaende kama yalivyopangwa.
Kumbe nimekugundua. Nitakufikiria kuhusu hilo kwanza niache.
50,000.
Nitamfikiria.
Sasa 50,000 ndio utanifikiria. Kumbe siku ile mbombo kibao afu bi mkubwa bwana. Siku ile mbombo kibao Samu nitakupa. Ukiwa na shida na laki na 50,000 ana shida.
Tatizo saa nyingine unaniuzi bwana wewe.
Leo lakini sasa amekuja kistaarabu mpaka ameachana na Khadija.
Mimi sitaki kumwamini, ndio kaachana naye, naweza nikampa ila.
Mpe basi.
Nitampa, ngoja awe mpole kwanza, ila sio kwa anavyotaka yeye kwa haraka haraka tu aje kunichomoa 50,000.
Yeye anataka leo.
Angojee huyo Mama Khadija akimwombaga hela anampaga leo leo. Kama angempa leo leo angenywa, angemkataa, angemtoa alivyosema akamtoa baharini bila boya. Si angekupa mambo yake anaenda, angekuwa angesingetuita sisi hapa. Lakini na mimi nimemwambia nitampa awe mpole.
Mimi nakujua unipi, hapa hamna hela. Sikia nikwambie, wewe fanya tu ustaarabu kama vipi? Nipe hata 5,000 5,000 ili itimie. Kama una uwezo wa kunipa pamoja.
Atakuwa anakudai, maana yake mpe 5,000 kudai 45,000, unampa tena 5,000 kudai 40,000.
Haya nitampa, nitafanyaje na mimi ndio mwanangu sasa. Nitafanyaje? Na kaniahidi kama hivyo mambo mazuri, mama yule mwanamke simtaki, sawa mwanangu nimekusikia. Kama hivyo nitakupa hata 10,000 10,000, 5,000 5 nitachelewa kumalizia.
Unataka kufanya nini hizo pesa? Na za kwa Mama Khadija ulikuwa unataka kufanya nini?
Kuhusu masuala ya matumizi yangu, mtangazaji, ondoa shaka. Mimi ninachokitaka tu hiyo hela. Wewe nikeshia hiyo hela nitajua kama naenda kununua mipempasi ya mwanangu, kama naenda kununua vijora vya demu wangu. Ani nyinyi ondoeni shaka hapa ninachotaka.
Ni mwako Khadija.
Sasa Khadija vipi? Mimi nilozaa naye nani na bibi mkubwa mpaka unaguna.
Kuguna wasiwasi ndo akili mwanangu. Isiwe tena demu wangu tena unaona wewe hujapata, ngoja mama nichukue nikamtushie mzigo Mama Khadija. Limadi nimepeleka 50 nipate 200,000. Yote yanawezekana. Kwa sababu wewe hueleweki.
Na Khadija naye amesema na shida na hela.
Ndo maana namwambia kwa hiyo
Kwa hiyo inawezekana amemtuma hapa aje achukue.
yaani asinitanie kabisa. Mimi mbona mimi mwenyewe hapa na majeshi kila upande, nitafanya uchunguzi. Nitajua tu hiyo hela inataka ifanyike nini. Na nikigundua chochote atanitambua. Atanikoma, asinipande kichwani hivyo.
Wewe hela yangu nikupe ukampe mama Hadija.
Hivi unajua unanichosha. Mimi nimekwambia Mama Hadija nimeachana na sasa unachosema naenda kumpa Mama Hadija ili iweje na yeye bi mkubwa bwana? Ah, wewe nipe tu 50,000 hapo mambo yaende.
Nikupe unaomba, nikupe ya kwako. Sema mama naomba, sio unipe uliiweka. Maana unavyoniambia hiyo nipe utasema nimekupa hela niwekee mama, afu sasa nipe ule mzigo wangu. Sema naomba, sio nipe.
Nilishakuomba ukasema utanipa, sasa hivi nipe.
Ahadi ni deni.
Kaka.
Lakini tulimwahidi mwenyewe.
Hadija. Nimemwahidi lakini ndo awe mpole, si nishamwambia nitampa sasa yeye basi nipe. Basi nipe hivyo aliiweka. Hajaiweka kwangu hela, kwa hiyo awe mpole nitampa. Na nikimpa akafanye mambo ya maana, kama mjukuu wangu mpelekee, kama mkuu wangu huyo kwanza, kama vipi naweza nikabadilisha uamuzi. Kwa nini hizi hela sichukue mimi nikanunua mizigo nikampelekea mkuu wangu na mjukuu wangu hizo pempasi? Kuliko kumpa, manake aeleweki, ninachoogopa.
Ah, mimi mambo yao sitaki.
Amesema anamtunza mkeo, wewe hutaki.
Nitampelekea mwenyewe. Ah.
Umpelekee mwenyewe nini? Mbona mbichi tutagombana hapa. Nakwambia, kwa sababu ninakujua tabia zako. Usiniuzi na tusitake kukelana. Sijui unanielewa? Hey.
Sasa bi mkubwa wewe jao. Yaani hela nimekuomba mimi tu mpelekee mtu. Baridi huyo ampelekee na mimi nipe 50,000 yangu.
Hai. Mkaka logwa huyu.
Karogwa nini bi mkubwa wewe hutaki kunielewa, mimi nina shida na hela na wewe. Ah. Mambo mengine mpaka tuchangishe hapa.
Haya nitakupa. Nitakupa. Alafu nitakuona. Mimi nina majeshi mwenzako kila upande. Kwanza leo kuna story nimezipata kuhusu huyo mama Hadija. Kuna sehemu mlikaa nasikia huyu ndo alikuwepo na yeye. Kuna nyepesi nyepesi nimezipata, usinione nimekaa kimya. Hey. Hey.
Hebu mueleze mama mlikuwa mnafanya nini?
Hey.
Mama anaweza kuwa na wasiwasi.
Afunguke hapa. Inaweza 50 kazaa laki.
Maosamu bwana una majaribu wewe.
Utajua mwenyewe.
Ah, yule Marija pia tulikaa mimi kwa namkataa tu. Kanaambia afanye mambo yake. Kila mtu abaki na vipengele vyake. Kwa hiyo kuhusu Marija wewe ondoa shaka.
Yaani maana yake ulikuwa unamwambia msifuatiliane.
Yaani tusifuatiliane, kila mtu afate time yake.
Umesikia mama?
Haya, bila kufukua fukua ningeajuaje mtangazaji?
Ndio kweli wenyewe ndio huo.
Kwa hiyo alivyokuwa anaficha.
Kwani ulificha sasa?
Sasa nifiche mimi nimetoka kule nimeingia ndani nimelala natoka wewe ndo umefika. Sasa nifiche nimekuhadisia saa ngapi? Mbona unanichosha na bibi mkubwa?
Yaani utapeli kwa kweli. Haya, tutaona si yetu macho.
Ah, ushaniona mimi bwaga bwaga.
Tunaangalia.
Na wewe mpenzi wake yuko wapi?
Mpenzi wake yupo kwao. Yule nikimwambia basi peleka barua, oh mama bado ngoja kwanza, mimi namhudumia mtoto. Yaani hata simuelewi namhudumia mtoto wangu. Oh mara ngoja mama. Yaani hata kila ninacho la nyuma napeleka mbele, la mbele anarudisha juu. Basi hata simuelewi mtoto huyu mzee.
Yaani huyu bi mkubwa kaniambia mimi niwe niachane na Madija niwe na kisichana kidogo dogo. Nimekuwa nacho kisichana tatu kimeshapata mimba kimezaa mtoto anataka nioe. Mimba ishakuwa yuko wapi? 50,000 nakuomba wewe, sasa uone kama utateseka. Unilipie kodi, tupe hela ya kula, mimi familia yangu. Tulia kwanza, acha mapepe bi mkubwa.
Wewe hiyo sio kazi yako, kwani yule mwanamke siku zote anamhudumia nani? Sasa si bora kile kuliko hiyo hela kuigawanisha, nipeleke huku nipeleke huku. Si bora akikaa pale pale nyumbani yote kikipikwa tunakula wote kuliko kazi ya kuigawanyisha, mara mtoto, mara mama mkwe naye kijola kaona kijola, mama mkwe sare za mitaani na yeye anataka. Kuliko akikaa pale pale tunakula wote. Haya, mara wewe vishingi 50 mara unataka. Mara 5,000 mama.
Baridi baridi.
Unizivaa paranji matata.
Sikia nakwambia baridi bi mkubwa akachukua ile familia kaa nayo, mimi nitajua naenda kuishi vipi huko mbele. Unaonaje?
Haya jamani, wewe unamuelewa huyu?
Maana nakuachia wewe.
Ndio maana namwambia huyu hana lolote bwana, anatuzunguka huyu. Huyu. Ka.
Sasa mnatuzingua tu natudanganya.
Ah, mimi si wazingue wala ni sababu mkubwa wenyewe ananizingua hapa yenyewe anachoka tu, subiri nitembee zangu ah. 50,000 kunipa anipi, mara akinipa vipengele kibao.
Mtangazaji alikolala yeye, mimi ndio nikuamkia ujue.
Unamaanisha nini?
Yaani ninachomaanisha huyu shida yake kubwa hela kwangu mimi. Sababu asingekuwa anaongea kauli za shiti kama hizo. Huyu shida yake kubwa hela.
Hivyo umemaanisha wewe.
Shida ila kwamba Mama Hadija bado hajamwacha.
Mimi no voice bado.
Sasa mimi ndo sipendi biashara. Mimi nimeachana na Mama Hadija bado unanisingizia.
Usinifokee.
Tunaenda kufanya kweli?
Ah.
Si ndio hivyo mnavyotishaga leo tishie.
Ananijua nafikiri.
Ah, kwamba utaenda kufanya kweli.
Bi mkubwa, bi mkubwa.
Shauri yako.
Yeah.
Shauri langu mimi, shauri lake yeye anaoteketea, mimi na shida gani? Umeupalanta, ameupalanta. Akianza kujikuna kaa chatu. Mimi na shida na mimi, yeye kazi kwake, ila mimi ndo nishasema sitaki. Kama umeniita mama, umeniambia nimekusikia, hela nitakupa, zingatia ninayokuambia. Sitaki mama Hadija, simtaki.
Hebu Mama Hadija atakuwa sehemu hapa. Mama, hebu mwambie kwanza kwa kumaanisha. Kwanza Osam mwaza mwambie kwa kumaanisha kwamba kuanzia leo mtaki na bi mkubwa wako umeshamwambia.
Mama Hadija kokote ulipo. Yaani kuanzia sasa hivi fanya vipengele vyako. Sitaki ujamaa. Sikutaki. Sikupendi.
Sikia mama Osam, hebu mwambie kidogo mkweo.
Wewe mama Hadija, nadhani kama unatuona kama tulivyo, tuko live hapa, mama na mwana. Mwanangu kashakili ya kutaki, hana mpango na wewe kuanzia leo. Kwa hiyo nakuomba mwache mwanangu afanye maisha yake, fanya maisha yako. Tafuta watu wazima wenzio, atatafuta vijana wenzio, relax. Hiyo kauli ya mama Osam, kama mama Osam, mama mwenye sina umbambamba.
Mama mkwe.
Mama sio mkwe wangu, sitaki mtu mama mkwe mtu mzima, mkwe mtu mzima simtaki. Nataka kimodo sabo.
Anakoa huyo.
Simtaki mkwe.
Unamsikia mamako, mwanao?
Mwenzangu.
Tayari anakoa.
Nitaenda kumpima mwenzangu.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo. Osam apewe 50,000 na aende akapimwe.